Karibu sana mwana 69 Media mwenzetu, ni siku nyingine adhimu kabisa, na hii ni meza ya Wambea.
Ya wambea
Mtu mbili kama milioni 6 tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa ile kitu roho yako inapenda.
inapenda.
Mimi hapa ni Sami Baby, lakini alongside niko na partner.
Yeah, mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtu mbaya baba lao.
Kuna ile moja ile ya ndimu mkata shombo.
Eh, kata shombo.
Sasa bwana, sisi tumekuja na jambo moja kuzungumza na wewe hapa. Na kuna kitu ambacho kina trend sana kule Instagram ama mitandaoni na kimefanya watu kubaki midomo wazi kuulizana kuna nini. Na hii issue ni kuhusiana na Poshy Queen ama Mrs Dalali pamoja na BarnabaClassic.
Kunani? Eh, ndio.
Na kuna jambo ambalo BarnabaClassic alizungumza, lakini sasa mbea mwenzetu Juma Lokole akaja kukazia ama kuongelea msumali.
Mm,
Baada ya Ching kuzungumza kile ambacho Barnaba kakisema, mimi hapa nitakwambia nini ambacho Juma Lokole amekizungumza kuhusiana na Poshy Queen bwana.
kabisa.
Unajua watu kwanza Barnaba tunamfahamu ni mtu ambaye sio wa kutembelea kiki ama upepo ama kuingilia mahusiano ya watu ama kuzungumza kitu, lakini leo sasa leo bubu kaongea.
So mtu wa mambo mengi. Ndio.
Bubu kaongea.
Amefunguka.
Sawa, kazungumza nini hapo Ching?
Yeah, na Barnaba bwana kwenye Instagram yake amezungumza vitu vingi, lakini amemention Poshy kuhusiana na kesho. Inawezekana kwamba kwanza amesema kwamba Poshy ni mume wa mtu, umeelewa vizuri eh?
Okay. Yeah.
Alafu cha pili akasema kesho, siku ya kesho itakuwa ni Instagram yani itafunikiza kama ni connection, kama kuna umbea, kama kuna mtu katongozwa, mnaelewa, kama wametongozana, yani siku ya kesho ndo kutakuwa kuna ule umbea zaidi unataka tuone, kwa sababu Barnaba kwenye Instagram yake amezungumza kwamba ataachia ukweli wote kuhusiana na nani, na Poshy.
Okay. Na Poshy. Sasa mimi najiuliza, kwani Barnaba naye ameanza kuwa Mwijaku au ameanza kuwa Doto Magari au naye ameanza kuwa dalali wa mahusiano ya watu? Kwa sababu hatujategemea kwa kile ambacho amekizungumza. Aidha kuna jambo sasa naye ameamua kuwa chawa wa Poshy Queen, alama ya kuuliza, Barnaba ni chawa wa Poshy Queen?
Ndio.
Comment za watu zimekuja hivyo.
Bana, tunafahamu kwamba Poshy Queen ni moja kati ya watu ambao wanamtazama sana na alikuwa na mahusiano na Harmonize, si ndio? Na mahusiano akaja yakafa na Harmonize, tukaja tukasikia habari nyingi kuhusiana na yeye, lakini sikuwahi kuona kwamba Poshy Queen atakuwa na ukaribu sana na Barnaba, yani hata siku moja.
Okay.
Yani hii imekuwa mpya, imekuwa mpya na imekuwa mpya tena, kwa sababu Barnaba anaonekana mambo yake yako serious tangu aingie kwenye masuala ya ndoa. Amekuwa ana focus sana na kazi zake, ana focus na ndoa na maisha yake kwa ujumla.
Okay.
Lakini hii imewashangaza watu, imewashangaza watu kwa namna gani? Barnaba kama walivyosema, so mbea mbea, kwa maana hili jambo litakuwa liko very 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 serious, mpaka kaamua kuja kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kuwapa watu attention kwamba susubirie siku ya kesho, kuna namna yoyote.
Yep. Kuna nini?
Umeelewa vizuri?
Dalali anataka kutoa kiwanja au nyumba?
Kwa hiyo big time kwa watu wakawa wanajiuliza, na ndio maana hapo Juma Lokole wale wa Mbeya ambao wanatakiwa wapate taarifa mapema, wao hawajazipata.
Ndio,
Umeelewa? Amekuja kuzipata mtu ambaye labda inawezekana Poshy Queen yeye kamfata Barnaba. Nadhani hapo lazima tuongee kwa upande mmoja, kwa sababu anayetoa taarifa ni nani?
Mmoja.
Ni Barnaba, umenielewa, ambaye anatoa taarifa za nani?
Barnaba za Poshy Queen. Sasa Juma Lokole hakusubiri bwana hiyo kesho ifike. Akasema hivi, shughuli hiyo ya kesho ni mtu anakabidhiwa G-Wagon.
Ndio.
Jamani, G-Wagon zinawatoa roho nyie mastaa wa mjini. G-Wagon zinatetemesha watu maarufu sana mjini. Tumeona G-Wagon kapewa Hamisa na Aziz Ki, tumeona G-Wagon kapewa Nandy na Billnass ambaye ni mume wake, lakini pia tunasubiri tena kuona kama kweli Juma Lokole alichokizungumza ni sahihi kwamba Poshy Queen hiyo kesho anakabidhiwa G-Wagon, na akasema ambaye haamini hapa sasa hivi anifanye lolote, mimi nikitoa habari zangu ni exclusive, hazina chenga chenga.
Ndio.
Hizi G-Wagon, kwani G-Wagon kumiliki ni sifa, kumiliki G-Wagon ni umaarufu, ama kumiliki G-Wagon ni fashion matembea nazo, ama ni kiki? Maana sasa hivi upepo umetoka upepo wa kisulisuli umeingia upepo wa G-Wagon, ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tusubiri kuona hivyo ambavyo Poshy Queen atakabidhiwa G-Wagon. Mimi nitajiuliza maswali Hata mmoja tu baada ya Poshy Queen kukabidhiwa gari na mume wake huyo bwana Dalali.
Ndio.
Kipindi huko kwenye mahusiano na Harmonize hatukuwahi kusikia ama kuona kama Poshy Queen kapewa zawadi ya gari na nani, na Harmonize.
Na Harmonize, yeah.
Lakini Kajala kapewa zawadi ya gari.
Ndio.
Sasa Poshy Queen kwa Harmonize ulishindwa nini mama, ambacho umekiweza kwa Dalali?
Maana kwamba ni mzigo Poshy Queen anao, umeelewa? Kama uzuri anao, umeelewa?
Mzigo upi? Mzigo upi? Era.
Mzigo.
Mzigo usi ukifanya hivi mzigo nini?
Yaani uelewi?
Hivi hivi mzigo upi hivi?
Wananielewa, wananifahamu.
Mimi sielewi sasa ukifanya hivi mzigo upi?
Namaanisha umbo. Mrembo namba 8 ananichanganya.
Kumbe ukiwa na umbo tu ni mzigo, hata kama ni umbo namba 1 ni mzigo.
Sasa Poshy Queen ana mzigo. Ninavyofahamu mimi kwamba mzigo, mtu akisema mzigo ni kifungashio fulani ambacho mtu anacho, si ndio?
Kombo fulani hivi amazing package.
Yeah, na Harmonize huwa anaangalia sana kwenye angle hizo, umeelewa? Na wanaume wengi sana, si mention Harmonize peke yake.
Labda tu Harmonize amekuwa siku hizi bwana, kwa sababu tukikumbuka kwa kipindi kile kwa Jackie Wolper, Jackie Wolper hakuwa na huo mzigo kiukweli, naelewa.
Maisha yanabadilika kipindi.
Sara hakuwa na huo mzigo, lakini labda imekuja kwa Kajala, kwa Poshy, kwa Sanchi, na kuna yule zile zilikopo zile skendo za chini kwa chini, yeye na yule trainer kutoka South Africa.
Okay. Ndio.
Labda ndio hiyo mizigo. Labda mizigo ameanza, unajua mtu kikua na akili inapanuka.
Ndio.
Kwa hiyo akili baada ya kupanuka ikaanza kuwaza mizigo, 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 mizigo.
Yeah, kwa hiyo wanaume wengi sana huwa wanapenda wanawake kidogo ambao mashallah wana hiyo mambo, si ndio?
Hata wewe Ching.
Yeah, mimi kwa upande wangu si ndio nipo katika mfumo wa wanaume, kwa hiyo lazima nitakuwa napenda, si ndio? Kwa hiyo Poshy Queen bana, tutegemee hiyo G-Wagon, lakini sasa najiuliza kwa nini wasifanye vitu kimya kimya? Manake carrymastory alishazungumza hizi gari za wengi sana, yani hizi gari zinatumika sana na wanaume. Yaani mwanamke kutembelea G-Wagon wamekuwa kama tu wanajibebesha mizigo, umeelewa?
Okay.
Lakini hizi gari special zipo kwa ajili ya wanaume, umeelewa?
Okay. Ni gari ambazo zina mionekano ya kiwanaume. Yaani it means kwamba akiendesha mwanaume ndio atapendezana nayo, si ndio? Lakini sasa imeenda vice versa.
Yeah, kutokana na muonekano.
Watu walivyoona Mange Kimambi anaimiliki, wakasema kumbe hata wanawake wote tukamiliki G-Wagon.
Na ndio maana carrymastory akasema wanawake wa Tanzania mastaa wengi wanafuata mkumbo. Yaani akimwona mtu kamiliki kitu fulani na yeye anataka kumiliki kitu iko iko, umeelewa? Yaani kama kuna competition fulani ya ufahari fulani mtu anao, inawezekana Poshy Queen na yeye sasa akaona Hamisa Mobetto anayo, unaelewa? Nani sijui anayo, Nandy anayo, mimi nani nisiwe nayo?
Na uzuri wote huu na mume wangu anasasampa.
Na watu wanagaragazwa sana kusema. Na wanawake wengi sasa hivi wanataka kubishana, wameingia kwenye mfumo wa kubishana na wanawake wamejipata. Unajua ukimzungumzia kama Aziz Ki ni mtu ambaye anaweza akamnunulia gari Hamisa Mobetto hata 5 hata 4, uwezo anao. Sasa kuna hawa wenzetu wakina Poshy Queen wanataka kuingia kwenye mifumo ya watu ambao wamejipata. Sio, umeelewa vizuri?
Yes, yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima wajiangalie, na mfumo mzuri wa kujiangalia sio lazima utembelee gari ya G-Wagon ukawapa. Lakini pia sidhani kama itakuwa ni story muhimu sana. Inawezekana kuna jambo jingine.
Labda sasa kama kuona ushaoana, jambo gani jingine?
Barna. Sasa ndo hapo tusubirie.
Au ofisi mpya. Unajua iko hivi, kuna wakati kwenye haya maisha unaweza ukawa na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, lakini kuna wakati hata riziki zako zikawa zimetulia kidogo, sawa. Lakini pia unaweza ukatoka kwenye mahusiano hayo ukaenda mahusiano mengine, mambo yakanyoka hivi. Nazungumzia Poshy Queen. Poshy Queen kipindi yuko na Harmonize, kile ambacho alikiambulia ulikuwa ni ile umaarufu, sijui naelewa vizuri. Lakini swala zima la biashara hakulifanya, hakuwa nayo.
Nakuelewa.
Lakini baada ya kuachana na Harmonize akaamua kuwa na dalali ambaye ndio mume wake. Akaanza akamiliki spa yake ambayo alizindua siku ile bwana, ambayo watu walionekana mpaka kina Nkoti walionekana kule, kina Noel Design walionekana. Lakini baada ya kumiliki sasa spa, kuna jambo jingine zito, kama atapewa hiyo G-Wagon itakuwa ni kitu kingine ambacho Harmonize anatakiwa ajifunze sana kwa Poshy Queen, alikuwa anakosea wapi.
Ndio.
Huenda hata kuachana na Poshy Queen kuna mambo mengi ambayo yamesababisha kuachana naye. Unajua sometimes pia wanawake wazuri kama wanahitaji tu kutunzwa, kugharamiwa, kupewa kile kitu ambacho mtu anataka.
Yeah.
Mtu anaweza akataka, mtu anaweza akawa anataka.
Nimekufurahisha.
Ah, nimefurahi, yeah, nimeelewa.
Umeelewa point yangu eh? Huenda mtu anaweza kawa anataka biashara, unasema no, kaa tulia ndani, mimi nitakuhudumia kila kitu, haina haja ya wewe kufanya biashara, kumiliki gari, utatembelea gari yangu, si kitu gani. Kumbe ni maisha ambayo toka anakuja kwako ilikuwa ni target yake.
Ndio.
Sawa. Aya, unamnyima. Mtu anataka gari, unamwambia utachukua funguo utatembelea gari langu. Unajua kuna mtu hasa anaona mimi nilikuja kwa huyu nikiwa na matarajio ya kitu fulani, kwa nini sikipati? Anaamua kuondoka.
Kikubwa yeye alikuwa anapata pale safari za kwenda Zanzibar.
Na ile umaarufu kwamba ni mpenzi wa Harmonize.
Wa Harmonize.
Yes.
Inawezekana pia akawa anapata vibunda. Inawezekana, haiwezekani kwamba Harmonize alikuwa amuonge, sio kweli.
Hakuna ile kupewa tu zile za kawaida zile.
Ukiacha kuzawadiwa labda gari sijui nini, kuna vibunda anaweza kawa anapewa milioni 5, umeelewa? Milioni 8.
Zingeweza kufungua biashara kama kweli alikuwa anapewa pesa ndefu. Angefungua biashara.
Wewe unataka kuniambia kwa maana unataka kuniambia Poshy Queen hajapata, hajawahi kuhongwa kweli kuanzia hiyo hela, kuanzia milioni 5 na kuendelea na Harmonize kwa muda wote ule walospendi?
Na Harmonize. Na Harmonize.
Hapana.
Milioni 5 kwa, unajua milioni 5 sisi kwa watu wa kawaida tutaiona ni nyingi.
Ndio maana nakwambia.
Sawa, lakini kwa watu maarufu milioni 5 ataona ndogo. Ndio maana unakuta mtu atakapewa milioni 5 akaona kama vile kwa mtu maarufu kama vile hajapewa hela. Sababu hiyo tu milioni 5 anatumia kwa siku hii.
Siku moja.
Ataenda shopping, ataenda kutengeneza sijui kucha saluni, wigi tu milioni yako mpaka milioni 10, wigi tu. Ndio maana kwamba sisi kawaida hivi wewe ukimpa mtu milioni 5 unasema yule, mimi hela ambayo nilionga kubwa. Sio milioni 5. Yaani laki, nilihonga laki kwa yule mwanamke wangu, yaani mpaka leo nakumbuka inaniumaga. Lakini mwenzako akipewa laki, ile laki tu hata mafuta haitoshi kwenye gari.
Okay. Okay, tuweke maximum hapo kwamba msanii mkubwa labda tumchukulie Harmonize, tumtolee mfano. Yuko na Kajala akitaka kumuhonga, thamani yake labda yani kutokana na matumizi yake Kajala na nini, anaweza hiyo milioni 10 kwamba anaongwa kwa mwaka au kwa mwezi, kwa wiki.
Labda amuonge kuanzia milioni 10. Kwa mwezi. Hata wiki haiishi. Si kwa siku tunaweza kupewa milioni 10 hii.
Bwana.
We, Ochu, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Watu maarufu usione hivyo. Sasa hakuna watu ambao wanaishi na stress kama watu maarufu. Kwa sababu anatakiwa asirudie nguo.
Ndio.
Kila siku abadilishe nguo. Asirudie kiatu. Awe na muonekano tofauti kila siku. Kwanza awe na rangi ngozi ambayo ina glow. Sio unaelewa vizuri.
Ndio.
Akiamua kutoka sehemu kama toka na marafiki, akienda kuwaspoil marafiki zake, ahakikishe kwamba ametumia hela nyingi ili kutengeneza sifa.
Ndio.
Jamani, watu maarufu wana stress, msiwaone hivyo. Ndio maana unakuta tu mtu siku moja tu akiumba tu akakosa kazi moja tu kufanya, unaona kama vile ameporomoka.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya nini?
Ameporomoka.
Lifestyle zao ambazo wanaziishi, wanaishi lifestyle za gharama sana.
Ndio.
Ndio unakuta mtu akipewa milioni 5 akiongwa anaona sio nyingi. Alizungumzaga Irene Uwoya, aliwahi kuongwa milioni mia ngapi?
Ya, milioni mingi sana.
Ehe, lakini kwake akasema kama vile ni hela ya kawaida kwa sababu anaona kama vile bado haitoshi.
Ndio. Hiyo ni sahihi, ni sawa. Ndio maana nikauliza hapa. Nimeuliza swali hili dogo sana kwa wasanii kama Harmonize, si ndio? Anataka kumuonga Kajala, si ndio? Anaanza kumuonga kuanzia milioni ngapi kwa wiki maybe? Kwa sababu gani? Unajua upige hesabu wewe kwa wiki utachukua milioni 10. Unaelewa? Kwa mwezi ukipiga hesabu ndani ya wiki una mwezi kuna unaelewa vizuri.
Milioni 40.
Hiyo ni uongo.
Kwa nini?
Umeelewa? Kwa sababu gani? Unajua wasanii ni wabahili sana, na huwa wanakupa, wanataka uwe karibu nao wakutumie, alafu waya. Umeelewa?
Wasepe.
Lakini useme wewe uchukue Harmonize show yake, show moja anaenda akaweza akafanya kwa hiyo hela, si ndio? Hela yote hiyo anaitumia kwako wewe, sio kweli. Nadhani kuna namna wasanii wetu hawa wanawake wajui pia kuweka budget ya kutumia hela. Sometimes mtu akatoka katika maisha magumu, lakini kutokana na uzuri kapata nafasi ya kuonekana na nini na nini, basi ajipa gharama. Unaelewa? So kujipa gharama hii ndio inasababisha kama hivi kuna gari ya G-Wagon takriban ya milioni kadhaa. Unaelewa? Sasa mimi swali langu huwa nataka kujiuliza, huyu dalali ambayo ndo mumewe, si ndio?
Ambaye tumjue hata sura.
Hata sura sawa, atamuonga G-Wagon, si ndio? Lakini je, Barnaba anataka kutoa nini kwa watu? Sasa mimi nimeiweka hii, naona kwamba Poshy Queen inawezekana kaanza kutongoza kwa Barnaba.
Yaani Poshy Queen?
Yaani wewe hujaelewa kwani hii story ndugu yangu?
Poshy Queen ndo anamtongoza Barnaba?
Inawezekana.
Kwa hiyo Barnaba ataka anike mambo hadharani?
Ndio hiyo pointi. Ndio iko hivyo. Inawezekana hapo kuna namna.
Ndimu unakata shombo wewe.
Sasa Kiangu mfano masiara. Lazima ukague, uangalie Poshy Queen Barnaba wameingiaje hapa. Na tunajua kwamba Poshy Queen anatembea na nani? Na huyo alikuwa tumjui, dalali magari.
Ni mke kabisa.
Ni mke. Haya, sawa. Ukija kwa Barnaba ana ubuyu gani? Ana ladha gani? Ana testi gani anataka kutuletea siku ya kesho?
Ubuyu wa Mombasa baba. Ubuyu wa Mombasa.
Na ametagi hapa anasema kesho Poshy Queen. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna.
Kwa hiyo kesho tutegemee kuona DM zikitiririka. Yaani zinatiririshwa zile DM kwamba kuna mtu lele, mambo ni hivi.
Yaani mambo ni lele. Mambo hivi, mambo yamenyooka.
Ila wewe nawe siku hizi una mafaili ya watu.
Kuna wakati lazima uangalie story za pande zote mbili. Kuna kitu gani hapa? Kwa sababu
Ndio Afande J Plus. Kuna mtu kasema unafanana na Afande J Plus bwana.
mwambie anishushe.
Ni kweli uje kuangalia ile movie ya Misukosuko J Plus na Seba ile zamani.
Hapana, J plus mimi misukosuko yake.
Sasa kwa kweli ukiangalia rangi na ile miwani, juzi ndio miwani alikuwa anavaa majambazi zamani.
Kitambo sana. Kuna
Majambazi wa Bongo Movie.
watu umesikia?
Yaani jambazi wa Bongo Movie lazima avae miwani nyeusi. Mtupumzishe bwana.
Noma sana, noma.
Mtupumzishe. Eti kwamba umekalili jini, lazima jini lipake poda, lazima jini livae weaving.
Ndio.
Na lazima mchawi akitaka kupotea kwenye kona ya ukuta lazima acheke. Ha, ha, ha. Kuna mmoja niliwahi kukutana naye hiyo TikTok anasema Bongo Movie bwana mtupumzishe. Haiwezekani mtu anafufuka mzimu umevaa jezi ya Yanga, mzimu na jezi ya Simba.
Ndio.
Jini akitaka kuvuka barabara anaangalia kushoto, kulia kuna gari.
Huyu ni gani?
Kwa hivyo bwana, jambo ndo hilo. Hatujui kesho kuna nini kati ya Barnaba na Poshy Queen.
Yeah.
Huenda hapa nina vitu viwili vikawa viko sahihi ama si sahihi.
Viko right, yeah.
Tumsikilize Ndimu Mkatashombo kwamba huenda Barnaba anataka kuteremsha zile DM za kutongozwa na Poshy Queen, ama tumsikilize Juma Lokole kwamba kesho Poshy Queen naye anapewa zawadi ya G-Wagon kama fashion kwa watu maarufu sasa hivi.
Ndio.
Lakini pia wewe uko kama mimi unasubiri kitu gani? Umeweka alama ya kuuliza.
Mambo ni mengi sana. Kikubwa kwamba tuwe makini, umeelewa, tufuatilie hizi account kuanzia mida saa 6:06, si ndio siku inabadilika.
Muda mchache. Yep. Sasa usiku.
Tuwe macho, tuwe macho.
Hakuna kula.
Bando la kutosha, ushamaliza futari yako na nini, baadaye baadaye unasubiria kidaku saa 6 kamili unakuwa uko live.
Yep.
Na sasa hivi uzuri zaidi internet zipo hata majumbani kwetu.
Tunazo.
Tunakuwa tuko live, yani tuko live na maisha.
Yeah.
Kwa hiyo
Kama sisi hapa sasa hivi tuko zetu live na 69 Media, TikTok kule.
Kwa hiyo Barnaba anaweza yeye ndo akawa mtu wa mwanzo kutupa ubu.
Ubuyu. Na sio ubuyu wa Zanzibar tuliozoea. Huu utakuwa wa Mombasa, oh, ndugu yangu. Sawa, maoni yako ni gani kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza hapa? Ruksa sasa kutupia maoni yako hapo mtazamaji, lakini pia kuhakikisha kwamba una like, una share na una subscribe, unabonyeza nini chini?
Yeah. Yes. Alama ya kengele.
Yep.
Big time, big time kwa washikaji zetu ambao bado hawajatufuatilia kwenye akaunti zetu za YouTube. Kwa wingi sana tunakuombeni pale muende kujaza watu, muangalie, musubscribe pia, lakini mlike, mcomment, mambo ni mengi sana. Hii hapa ni The Gossip. Watu wawili kama watu sita, na tuko hapa kwa ajili ya umbea umbea.
Yes. Ndio. Sawa, sisi tunamaliza hivyo kwa siku ya hapa ya leo, si ndio?
Bwana.
Sami Baby nilikuwa hapa alongside.
Yeah, mimi na Chingwizi. Ai.
Bye bye. Boom.
Boom.